Young Africans wana kauli moja, wanasema daima mbele nyuma mwiko. Mara nyingi watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini Yanga huwa wanapata matokeo kwa Simba inapokuwa bora. Wana fighting spirit kubwa sana Yanga. Simba wacheze mpira. Kwa nini? Kwa sababu wana kauli mbiu wanasema nguvu moja. Tunataka nguvu moja ionekane. Yaani huwezi ukawa unaamini katika nguvu moja afu unacheza kilegelege. Upande wa Yanga kwanza wana overconfidence.
Bwana Kelvin, mambo vipi?
Poa poa.
Habari ya siku nyingi.
Safi tu, safi.
Tumekutana tena kwa mara nyingine baada ya kukutana siku ile kuzungumza. Mapokezi yamekuwa ni makubwa sana, watu wengi wamekuwa wakiulizia bwana huyo tunampataje tena, na mimi nimefanya jitihada nikakupata. Kwanza nafurahi kwa hili.
Nashukuru. Mimi napatikana kwa sababu naishi na watu na ni mtu wa watu, kwa hiyo ni rahisi kunipata. Ingawa ni vigumu sana kuexpose mawasiliano yetu kwenye vyombo vya habari namna hii, kwa sababu watu wanaweza kutumia mawasiliano vibaya, lakini tunapatikana.
Bwana Kelvin, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo kwa maana ya Young Africans dhidi ya Simba, na wewe ulijitambulisha kwamba ni shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Matumaini yako na matarajio yako kwa kikosi chako kwenda kwenye mechi ya dabi yapoje?
Kwanza nigusie mambo, nisisitize ushabiki wangu kwa Simba kwamba ni shabiki wa Simba Sports Club na mimi ni mwathirika sana wa historia kwamba nimezaliwa katika familia ambayo Simba inapofungwa basi hatusalimiani kwa muda fulani. Kwamba baba ana mambo yake, mama ana mambo yake, naweza ukasema shikamoo ukapigwa kofi. Kwa hiyo ile athari wakati mwingine imetufanya tupende sana michezo, lakini tupende sana timu. Kwa mfano mimi naipenda Simba. Kwa kuna wakati mwingine unaweza ukaona kwamba umeshakuwa unafikiri, umegundua kwamba kumbe hiki kitu nimependa hivi kwa sababu ya wazazi, lakini mwisho wa siku umeshapenda. Kwenye michezo hatuna ule ujinga wa kubadilisha timu baada ya miaka 40, 50 huko au 30. Yaani michezo inatuathiri sana toka tukiwa wadogo, basi inakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Kwa mimi ni shabiki wa Simba Sports Club na ni miongoni mwa mashabiki ambao tunapenda tufanye vizuri kama ambavyo shabiki mwingine yeyote anaweza anatamani iwe hivyo kwa timu yake. Nikiangalia dabi nashindwa kuizungumzia vizuri dabi kwa sababu focus yangu kubwa ni kuwatahadharisha viongozi. Kulialia mara nyingi kunatokana na nini? Na viongozi. Lakini acha niseme dabi kidogo.
Dabi ya Kariakoo.
Dabi kwanza tunachokihitaji fair play. Fair play kwenye dabi. Mchezo wa tarehe 20 watu waonyeshe ukubwa kwenye fair play. Kuanzia kwenye pitch mpaka mashabiki na viongozi watakao kuwepo. Kwa nini nasema juu ya hili? Sisi tunajitambulisha kwa sasa kwamba tumekuwa Simba Sports Club, Young African, wanajitambulisha kama magiants, miongoni mwa magiants wa mpira wa Afrika, regardless of umaskini ambao upo kwa timu zetu, lakini kwa maana ya kuthubutu kupambana, na tumepambana na timu kubwa, tumejipambanua kwa kiasi fulani na tunaelekea huko. Sasa tuendane na ukubwa huo kwenye masuala mazima ya fair play. Mfano, Zamalek ni timu kubwa Afrika. 2003 nadhani Simba Sports Club nadhani kuwa kidato cha pili walimtoa Zamalek akiwa bingwa mtetezi kule Cairo. Hii ni timu ambayo juzi hapa wamepewa adhabu kutokana na wale ball boys kuzuia sana mipira, kukaa sana na mipira, kuichelewesha isiingie kwenye uwanja. Manake wanapokuwa wameshinda au wanapokuwa wamezidiwa kwenye mechi zao wamepewa adhabu. Manake na sisi tunataka kwenye game ya Simba na Yanga watu wa take advantage ya ball boys, watu wacheze mpira. Simba wacheze mpira. Kwa nini? Kwa sababu wana kauli mbiu wanasema nguvu moja. Tunataka nguvu moja ionekane. Yaani huwezi ukawa unaamini katika nguvu moja afu unacheza kilegelege.
Young Africans wana kauli moja, wanasema daima mbele nyuma mwiko. Mara nyingi watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini Yanga huwa wanapata matokeo kwa Simba inapokuwa bora. Wana fighting spirit kubwa sana Yanga mara zote. Nakumbuka Yanga ilikuwa na wakati mgumu sana enzi ya Zahera. Simba Sports Club wanaenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wakiwa wanaongoza goli 2 kama sijakosea, lakini mwisho wa siku mechi iliisha kwa goli 2-2. Kilichowainua Yanga ni fighting spirit. Kwa hiyo Yanga hawajawahi kukosa, wanaishi kwenye hiyo falsafa. Tunahitaji nguvu moja sasa na yenyewe ionekane tunapoenda kucompete, hasa kwa kipindi hiki ambacho tunaona mashabiki wa Yanga wana overconfidence, na nitawatahadharisha kwenye hilo. Yaani wanajiamini kuliko uhalisia wa mpira unavyoweza kuwapa matokeo ya tofauti. Kwa hiyo nimezungumzia swala hilo la fair play. Mchezo uwe fair kuanzia wale watoto wanaorusha mipira, wanaocheza uwanjani, marefali, hata viongozi na mashabiki. Huku kwa mashabiki tutavumiliana kidogo kwa sababu hakuna dabi ambayo haina utata. Lakini tunazungumzia zile athari za utata zisiwe za kiwango kikubwa sana. Nimesikia watu wanazungumza kwa habari ya kuwapania viongozi.
Mashabiki wa Simba ndio wanasema kwamba baada ya mechi wao wana dabi yao nyingine dhidi ya viongozi.
Kuwapania ya, nafikiri dabi ya mashabiki wa Simba na viongozi isiwe ya kushikana mashati, iwe ya akili zaidi. Mimi naamini katika mapambano ya akili kwanza. Hivi vitu vingine ni ziada. Akili ikiweza, sasa yule anayelazimisha kwamba akili haijaweza, pale ambapo akili inakuwa imeweza, basi unatumia njia nyingine kulazimisha kitu unachoamini kwamba huyu anakataa ukweli. Sasa kwa mfano kwa mashabiki wa Simba nimeona kuna baadhi wanahamasishana kuwakabili viongozi kwa namna yoyote ile. Mimi sishauri kuwakabili kwa namna ya vurugu, kwa sababu mwisho wa siku hii ni nchi ambayo tunaishi kwa mujibu wa sheria, sio amani tu, tuna sheria zetu ambazo mwisho wa siku unaweza ukamotivate watu kwenda kufanya vurugu, afu mwisho wa siku wewe ukawa muhanga wa hizo vurugu. Kwa hiyo mimi nawashauri wasiingie kwa kuwaza vurugu, waingie kwenda kutazama mchezo. Timu yao ni kubwa. Yaani Yanga, amini Simba haiwezi kuwa ndogo kwa sababu Yanga wanasema ni ndogo. Na hiki ndio kitu ambacho mashabiki na viongozi wa Simba wanakikosea sana. Yaani wanaenda kukabiliana na kile ambacho mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga wanasema pasipo kujiangalia wao. Wanapaswa kujiangalia wao kama mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba na timu yao kwamba inaenda kucheza kesho. Kinachohitajika unit, umoja. Tunaposema nguvu moja, basi kuwe na umoja wakati wa mapambano. Kwa sababu division ikitokea, yani mgawanyiko ukitokea wakati mnaenda kukabiliana na mtu ambaye ni mtani, ile aibu ya kufungwa itaendelea kuwepo kwamba mtafungwa. Mkishafungwa mtaendelea kukabiliana. Kukabiliana kwenu pia kitakuwa kigezo cha watani kuendelea kuwatania zaidi, kwamba unaona saizi wanapigana, kwamba imegeuka sio timu ya ngumi, sio timu ya mpira, ni timu ya vitu hivyo. Kingine ambacho napenda kukisema ni upande wa pitch kwa Simba Sports Club.
Dakika 90 zile.
Zile dakika 90 watu wanalipwa vizuri pale. Hatuhitaji akina Saido waanze kushikashika vichwa baada ya kufanyiwa substitution kama ambavyo Saido alivyokuwa anafanya ile mechi ya Al Ahly. Kosa nafasi za wazi, mtu mwenye profile kubwa kama Saido alafu anaenda anashika kichwa. Sasa kushika kichwa maana yake ujirekebishe kwenye mechi zinazokuja na udefine, yani jitafsiri wewe ukubwa wako, profile yako itetee. Si umeamua kutostaafu, si umeamua kuendelea kucheza, manake cheza, ucheze kwa kufanana na Profile yako. Otherwise kubali tu wewe, anzia nje, wengine waanze. Tuna watu ambao wanaweza, vijana wapo pale ambao wakiaminiwa wanaweza wakafanya mambo makubwa tu. Nitoe tu mfano mdogo, Ladack Chasambi alifunga goli Champions League. Ametokea Mtibwa akaenda Simba, amefunga goli CAF Champions League kwenye mechi na ASEC. Kwa alikuwa ana prove wrong wale ambao wanasema oh, huyu ni mchanga, oh, hana confidence. Mpira ni sayansi, ni vile ambavyo mtu ameandaliwa katika aspect zote anaweza akakupa matokeo. Kuna mechi moja tulicheza, ilikuwa mechi ya Simba na Yanga. Kuna kijana mmoja alikuwa ni huyu mtoto wa Peter Manyika, Manyika Junior. Mechi ya Simba na Yanga ndo ilimuinua, ndo ilimpa jina, ingawa baadaye alipotea kwa sababu hakuwa na mwendelezo mzuri mbele ya safari. Kwa na insist nini? Wakati mwingine akina Saido waache wengine wacheze, kama wasilazimishe kucheza. Wasilazimishe kucheza. Na mimi siamini sana kwenye mambo ambayo sijayafanyia utafiti. Watu wanazungumza sana kwa habari ya baadhi ya viongozi kuwapenda wachezaji fulani. Nafikiri hicho kinatugharimu pia kama kipo. Hii na insist wachezaji waliochoka wapokewe mizigo. Tutawapima wapi? Wewe unafikiri mchezaji ambaye umemsajili ana talent, ana uwezo, utampima wapi kama sio kwenye mechi kama hizi? Mpime kwenye mechi hizi. Akikupromise, akikuonyesha kitu, manake una uwezo wa kumuendeleza zaidi na kumtumia zaidi kwenye upande wa Yanga. Siwezi kuongelea upande mmoja. Upande wa Yanga kwanza wana overconfidence.